Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Kidogo hivi.
Acha niwaambie kitu, let me make one thing clear. Aim Global is a scam. Aim Global is a scam in capital letters.
Oh!
Ushaichukua simu yako hivi ukaingia WhatsApp kwa kasako kadogo ka profile picture, uko na jamaa fulani amevaa suti, amekalia stool na ni kama amepigwa ile picha ya studio. Alafu ukiscroll hivi kwa status yake unafinya 1, unaona ni nini? Motivation about money. Unafinya 2, unaona ni nini? You are lazy, don't be lazy. Yani unafinya 3, ni ma motivation after motivation. Let me tell you something, Aim Global. Mazejo, kama hujaifikishwa hapa hii Nairobi, then hujateseka bado ya kutosha. So ama jamaa, acha nikuambie story tu kadogo, tulia. Manzejo, walinitianga job interview. Mimi nikasema manzejo Kunta, nimepata kazi. Mimi nani kung'ara nikang'ara. Kuenda hivi manzejo, naingia hivi tena napata tuko kwa kihall. Alafu na nikiangalia tena watu tuko interview na wao, wanakaa tena ni mavienyeji vienyeji. Najiuliza, Kunta, hii ni kazi gani tena umekuja manzejo? Wapi jo? Kumbe ni Aim Global manzejo. So kana mimi nikupeleke into details venye wase wanasema this thing might be a scam, ama tujue ni aje. I'm Kunta from Kunta Reports.
Get ready, get ready, get ready.
Aim Global. Kama umekuwa kwa mtandao, I guess umeona picha kama hizi. Wase wamepiga picha kama hizi, ni kama wanapewa ka hamper, ka gift hamper, ukashangaa, kwani wase wanapewangwa pewangwa nini? Wanapewangwa pewangwa nini? Kumbe hii kitu inaitwa Aim Global. Apparently most people in Nairobi wenye wamekuwa tuseme wakitafuta kazi mazejo, wameland kwa hii kitu mazejo. But of late kuna wase wamekuja wakisema, this thing it might be a scam. So Aim Global, kama hujui Aim Global mazejo, ni wase fulani mazejo, Unaona venye anakuambia anakuita interview, mnaitwanga kwa karoom, alafu anaanza kukuambia sijui venye walitoka wapi na wapi na wapi. Hebu cheki example kama hii.
We've done that. We started in the Philippines, the first country that we opened in the whole African region is Nigeria. That was about 10 years ago, 12 years ago. Nigeria, Ghana, and everything. And then one of our top guys in Nigeria, about probably 8 years ago, expanded his network in Uganda. So the first East African country of our operation is Uganda. And people from Uganda expanded their business in Kenya. Kenya expanded their business in Tanzania. Tanzania expanded their business in Zambia, Rwanda, and the newest country we have here is Democratic Republic of Congo. And we keep on growing and growing and growing. So let me tell you that, ladies and gentlemen, it doesn't matter where you come from. It doesn't matter what your background and everything. I said yesterday, it is your decisions, not your conditions, that will determine your destiny.
Umecheki? So ni hawa wasee, hawa watu wametoka Asia, Asia huko ma Philippines. So wanakujanga wanakuambia ni aje? Tulianzia hapa, tukaenda hapa, alafu sasa tuko tumespread. Yani wanajaribu kupea motivation. Hadi ukicheki hawa wasee venye wamekaa hapo chini, wanakaa hivi, wanaangalia hivi, wanasema yes, I will make it. Alafu ukicheki kama umenotice hawa wasee wanapenda sana sana kuvaa suti, sawa? Hebu cheki kama wasee.
Aim Global people be like, sisi ni wasee wa Aim Global. We are filthy rich.
So umecheki hata hao wamesema tu hata na uoga, ni kama wajiamini, hata wanasema sijui mambo na rich rich. Umeona hata waamini kama wako rich manzejo. So wase kama hao unapata jamaa kama huyu anakuja na kuambia Kunta, unacheki venye hizi magari zimepakiwa hapa, wanakuanga na ma event fulani, wanaenda wanapark magari ngori ngori, alafu wanakuwa na award sijui mamenta vitu kama hizo. So unacheki jamaa kama huyu anakuja na kuambia Kunta manzejo, ukipiga hii wera vizuri, in 2 months, Nakwambia utakuwa unaendesha gari kama hizi. In 4 months utakuwa unaendesha gari kama hizi. So AIM Global, venye nikapiga uchunguzi wangu manze jo, nikapata that these people ati wana earn through networking. Hivyo ndo wanasema, ama lazima tena ukuje sijui uze ma product fulani na fulani. Manze jo, sikiza kama story ya huyu madam manze jo venye alikuwa ana narrate.
Hello, sasa ni watu wangu wenye mmenifollow na mwenye labda atapata hii video. Acha niwaambie kitu. Let me make one thing clear. AIM Global is a scam. AIM Global is a scam in capital letters. So I was introduced to this business in 2021, but I 2021 niliwa decline. So the woman came back on 2022 akanidanganya sana mambo mingi na nilijipata nimejoin. Kwanza ange venye yeye anajua tu hii biashara ni ya ukora, hata angenidanganya ni join na pesa nyingi. So nimejoin na 3 accounts ya 39,000 na alikuwa ameniambia kuna 6K itaingia, of which hiyo pesa haikuingia. So nimekaa kaa 5 hours imeisha, hakuna hiyo 6K yenye nimeambiwa. Nikamuuliza inakuaje, kwani imeendaje? Kaniambia relax, you have to add another account say that you make 6K. Na ujue mi hadi siku reason, nilijipata tu nimetuma hiyo pesa another 39 which sums to 78K. Haya, huyu dem nikiingia kwa hii biashara hakuniambia nini, kuna kitu inafanywa PMA, una buy products zao na kuna product wana emphasize you buy it ni lazima every month. So uniambie nimejoin na 78K, then I must buy these products every month, sintaenda hasara? Ukiwa mjinga hapa pesa zako zote zinaenda. Aya, the lady lured me that she was in Kenya and yet she was in Saudi Arabia. This woman, wallahi silivyo ulinitenda, but I don't regret. I'm trying to save those who don't know. Those who are planning to join maybe tomorrow, next week, next month, or even next year. Beware. Be warned. AIM Global is a scam.
So umesikia, that's a brief from mjamaa amepitia hii kitu. So mi nilipitianga, niliingianga kwa hizi hall, but najua tena mi ni mtu tena naonanga vitu tena kwa umbali, naona kama nitapimwa manze jo. Mi siku pasuni after nimekaa kwa hiyo hall wakatuwekea sijui video, sijui alianza kwa Thailand, Thailand nini nini manze jo, nikatoka hapo manze jo. So hawa wasee kuna design, hawa wasee wanakuuzia pia utajiri. Hawa wasee wanakuuzia tena utajiri. So wewe tena ukiona hii utajiri inakuvutia.
Aki mimi nilikuwa najua ni job interview kabisa, nikavaa vizuri, nikaenda huko 9 a.m. hata tukasign registration, tukakaa kidogo, wanaanza kufungua hivi screen, wanatuonesha ati we were at a yacht party in Thailand, sijui alafu sijui nini, nikaanza kunotice hivi viatu ya watu yote inafanana.
Hizi biz manze jo ni za kuuziana utajiri. Wewe si unaonanga wamevaa masuti, unaona venye wanaendesha gari noma noma, unasikia sijui niko na mentor, niko na nini. So hii kazi manze jo ina work through networking manze jo. So unacheki venye kitu iko. So wewe ukileta wasee, so unaleta wasee wana join tuseme na 25K. Mostly nasikianga iko kwa hiyo range 25K. So ukileta mtu, kampuni inakula fiti, alafu hiyo mtu amekuja, kampuni inakula sa percentage kubwa, alafu unajengwa tu kiasi. So hiyo ndio the game. Kazi yako tu ni kuleta leta watu wanajoin sijui, yani tu mnaleta mkijoin sijui, alafu unaambiwa tena uuze tena ma product zingine tena weird weird majamaa. Ma product tena noma noma. Na kama hutaki sijui kuuza hiyo, yani ni vitu noma noma. Alafu na ukinotice vizuri, wanatajanga watu wakubwa wakubwa wenye wamekaa kwa hii kitu, mwenye hata na doubt. So ukicheki kuna event fulani walitaja sijui Bob Collymore, hebu cheki.
That package is going to earn you for the rest of your life. It is a one-time, lifetime international membership. All right. So on the same case, this great opportunity is transferable to your next of kin. We saw it with the late Bob Collymore, the former CEO of Safaricom. By the time he was passing, he was already being paid around 10 million Kenya.
Tumecheki Hiyo tu ndio main aim yao tu ni kukuuzia, yani lazima wakuuzie trust, lazima tena uwa trust waone this thing can work. So ukijoin pesa yako inaingia hivi, yani unaingia tu kwa cycle, kazi yako itakuwa tu ni hivyo, wanaita networking manze jo, sawa. So majamaa, what is the moral lesson for this story? Hii kitu ukitaka kuingia manze jo, Weka ukijua utaitiwa ni kitu kama job interview, lakini ukifika utapata ni room kubwa mmejazwa hapo. Mmejazwa hapo, mfunguliwe tena TV. Mfunguliwe TV, uuziwe utajiri, wajue kama utajoin ama utajoin manze jo. So that is the game. Kazi yao ni kuuza tu utajiri. That is the moral lesson. Alafu tena mamenta unasikia kuna mamenta sana wanakula pake fiti, sawa. So whatever you do with this information is none of my business, sawa. Umesikia? I'm just a reporter. Mimi si Omlamuzi Omwanika, the chief advisor. Unajua kwa nini? Kila mtu afanye vile anajisikia. Ukijisikia unataka kujoin hiyo ma MM Global, we join. Pia ukijisikia utaki, usijoin. Ukisikia ndio uuze hizo ma product, pia ni shida yako. But mimi nimekuonyesha vitu zi uendelee endelea kwa hizi vitu, sawa? Maamuzi ni yako. So mimi naenda na kuenda nitaenda. Tafadhali majamaa, simcheze hata na deal, nimesota mbaya.